Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, Baba inyeshe. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakuinua juu, tunalitukuza jina lako, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, niko ambaye niko. Karibu Bwana Yesu, karibu Mtakatifu, karibu, tunakupenda. Fungua malango ya mbinguni, uamsho wako, mvua ya uamsho inyeshe Baba, inyeshe. Rikarabosanda raboboshondo riko sereboshente rabondo robo santa rakaraboshondo rinde rebobo sentere karaboshanda rabo sentere karaboshondo rikondo robo sentere karaboshondo rinde rebobo santa rakapasharabosonto rokondo roboshanda rinde rebo santa rakaraboshanda. Fungua Baba, fungua Mungu wetu, mvua, mvua ya uamsho Baba, mvua ya uamsho Marekani, rikanda raboshondo roko robo sende, Asia Baba, bara la Ulaya, shanda rabosondo rikondo robo sanda, bara la Australia Bwana, Afrika, mvua inyeshe, inyeshe Baba, inyeshe, inyeshe, watoto wako wakurudie. Riko shanda rabobo sentere karaboshondo robo sentere karaboshondo rinde rebo santa rakaraboshondo rinde rebobo santa rakanda rabosondo, akaache miungu mingine, Mungu akakurudie wewe, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, mzee wa siku, niko ambaye niko. Shanda rabobo sente reka poshende reka rabosondo rabondo robo shente reka saraboshondo rinde rebobo santa rabondo roko sherebo sanda randa raboshonto riko sanda rabobo shente riko sharabo sende reka raboshondo rinde rebo santa rakanda raboshondo. Mvua yako inyeshe Baba, inyeshe, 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 ikaachie nuru yako Baba, ikaangaze nuru yako, ikaangaze duniani Baba. Walio katika giza wakakurudie wewe, maana ni kipindi Baba ambacho unakusanya taifa lako takatifu, kwa kuwa unyakuo umekaribia. Shanda rabo sonto roko sherebo sendere karabo shanda ribondo robo santa rakapashanda rabobo sondo rikanda rabo shonto rinde rebo santa rabo shondo roko posherebo sente randa rabo sondo riko robo shanda rabobo sonto. Karibu Bwana Yesu, karibu na kukaribisha. Karibu taifa lako takatifu linakuita, raia wako wa mbinguni anakuita, mtumishi wako Bwana ninakuita. Karibu, karibu upate kushiriki ibada hii pamoja nasi. Karibu mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Karibu, tunakupenda wewe, ndiye Mungu wetu. Karibu Bwana, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, tumekusanyika kwa sababu Mungu wewe ni mzuri, wewe ni pendo, wewe ni Mungu ambaye wa thamani. Tazama, tumekuletea sifa katika nyumba yako. Tazama Bwana, pokea sifa, pokea heshima, utukufu na adhima, vyote vina wewe Bwana. Sifa zetu hatuipi miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunakupa wewe Mungu unayeishi, kwa kuwa kwako kuna uzima wa milele. Wewe ndiye unayestahili. Sifa zetu hatumpi Baali, hatumpi Lusifa, tunakupa wewe Mungu unayeishi. Pokea sifa zetu Bwana, maana wastahili. Pokea, ni wewe Bwana, ni wewe uliyekufa pale msalabani ukamnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi. Rikosherebo sentere karabobo sondo rokoposhende raboshondo rokorobosende.
Shanda rabobosondo riko robo sanda raboboshente. Rikondo robo sanda raboshondo. Rinde rebo shantara karabosondo riko posherebo sanda. Rinde rebo santara karaboshondo rinde rebo sandara kanda raboshonto. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu nitumie, nitumie kama hekalu lako, nitumie kama chombo chako, nitumie, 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 tumia akili yangu, tumia ufahamu, tumia kinywa changu. Nenda kaseme na kondoo wa Bwana hawa aliowanunua kwa thamani pale Kalvari. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yetu, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni kiongozi, wewe ni macho yetu, kwa sisi tunaona kupitia wewe. Karibu Roho Mtakatifu, una majina mengi. Shanda rabosondo roko robosende rabondo robo shentere karabobo sondo rokondo robo sanda raparabo shondo rokondo robo santa. Roho Bwana nakukaribisha. Rikondo robo santa, niko tayari, nitumie, nitumie, ukafundishe, ukaseme na kondoo wa Bwana, kawalishe chakula, chakula kilicho kitakatifu. Rikanda rabo sondo rikondo roshe rebo santa rabondo robo shentere karabosondo robondo roko sherebo santa rabosondo randa rabo shentere karabosondo rinde rebobo santa rapa sharabosondo rokondo robo shanta. Ninamfungua kila mmoja mmoja. Naachia damu yako ya thamani, damu ya mwana-kondoo ipite katika mioyo yao, ifungue na kulainisha mioyo yao, wakasikie neno la Mungu, wakaliishi, wakaliishi Bwana, wakaliishi, wakasafishe mavazi yao, wakajiandae kama taifa lako takatifu, kwa kuwa unyakuo umekaribia. Rinde rebo shanda rabobo sondo rikondo rose rebo shanta rabosondo rabondo roko sherebo sentere kanda rabosondo rinde rebo shanta rabobo sondo rikarabo santa. Bwana, nafungua mvua ya uamsho, mvua ya uamsho, kwa kuwa umenipa mamlaka ya kufungua. Nafungua kwa familia zao Bwana, wazazi wao, watoto wao, ndugu zao Bwana, wasikose mbingu. Shanda rabo sondo roko robo sheni rinderebo santa rakarabo shondo rinderebo santa randa rabo shondo rinderebo shanta shanda rabo sentere karabo shanta rinderebo santa rakarabo shanta. Sante Bwana Yesu, sante Mtakatifu. Ninaibariki na kuitakasa siku ya leo. Bwana, tunaomba tukaanze pamoja na wewe na kumaliza pamoja na wewe. Ninawafunika watoto wetu na nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Nafunga kuzimu, funga mauti haina nguvu juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina lako Bwana Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo hili litamsaidia sana mtu ambaye anapita katika vita vya kiroho. Inawezekana mwingine amedondoka kabisa, ameacha wokovu wake. Lakini inawezekana mwingine yuko katikati anawaza, je, niendelee na vita hii au niache? Lakini kuna huyu mwingine ambaye ndo kaingia sasa kwenye vita, ajui afanye nini sasa. Kwa hiyo somo letu la leo litakusaidia wewe, litakusaidia sana. Somo letu linasema makosa 6 yanayodondosha wengi kushindwa shinda vita vya kiroho. Narudia, makosa 6 yanayodondosha wengi kushindwa shinda vita vya kiroho. Kwa sababu tunajua tunaishi katika dunia hii ambaye Mungu wa dunia hii ambaye ana muda wake mchache umebaki bado yupo. Kwa hiyo huyu pia yuko bize sana kuhakikisha wengi hawapati unyakuo au wengi hawaishi maisha ya utakatifu. Na ndio maana tunaambiwa Mbingu ilipofungua roho ya uamsho, kuzimu pia imefungua roho chafu za kuhakikisha wengi hawapokei roho ya uamsho. Lakini uzuri ni kwamba tuliye naye ni mkuu kuliko yule ambaye ni wa dunia hii. Tukimaanisha kwamba walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Pamoja na kwamba kuzimu imesimama ikisema watu kwamba wengi wakose unyakuo, lakini mbingu pia imesimama. Majeshi ya malaika yametanda duniani, malaika watakatifu wakihakikisha wanazidi kugonga mihuri ya moto kwa watakatifu wa Bwana. Na ndio maana katika kipindi hiki ambacho watu wanagongwa mihuri ya Roho Mtakatifu, wokovu, watu wanamrudia Bwana, ni kipindi ambacho vita vya kiroho pia vimesimama. Watu laiti mngefunuliwa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, mngesimama imara sana na wokovu, kwa sababu Mungu anahakikisha watu wengi wanaenda kwake. Lakini shetani naye hayuko kwamba amelala, na yeye yuko pia macho. Ametuma maajenti wake, amefungua milango mingi, ametuma walinzi wake, mapepo mengi kuhakikisha kwamba wanadamu wengi wakose unyakuo. Na ndio maana kwa sasa katika ulimwengu wa roho kuna vita vinaendelea. Hivi vita ni vya kugombania nafsi za wanadamu. Kuzimu inang'ang'ania nafsi za wanadamu na mbingu inang'ang'ania pia nafsi za wanadamu. Ndio maana siku zote nasema wewe mwanadamu ni wa thamani. Wewe mwanadamu ni wa thamani sana. Laiti ungejua kwamba wewe ni wa thamani, usingekubali mwili wako utumiwe na shetani. Usingekubali mwili wako ukamatwe na shetani. Usingekubali mwili wako utumikishwe na shetani. Sasa basi, leo tutaona makosa 6 yanayodondosha wengi na kushindwa shinda vita vya kiroho. Ukijua makosa haya, utasimama kifua mbele, hata kama mawimbi yatakuja, vita vitakuja, utavuka. Maana ipo sheria inasema pita katikati yao. Utapita katikati ya adui zako, wenyewe watashangaa alipiteje hapa, lakini wewe umepita, kwa kuwa kupitia Yesu tutavuka ukuta, kwa kupitia Yesu tutashinda vita, kupitia Yesu tutadondosha ngome na kuvunja nguzo zao za uovu na kukata ashera zao na kuvuka salama, kwa kuwa aliye pamoja na sisi ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii, nikimaanisha Mungu wa dunia hii. Sasa basi tutasoma kitabu kitakatifu Wakorinto wa pili 10:3-6 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, narudia, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimia. Sasa basi, tunaambiwa makosa 6 ambayo haya makosa yanawadondosha wengi sana. Wanashindwa kupata muujiza wao, wanashindwa kupata kesho zao nzuri, wanashindwa kushinda vita vyao, na mwisho wa siku wanadondoka na kushindwa vita vya kiroho. Sababu ziko 6. Sababu ya kwanza tunaambiwa wanatoka rohoni wanakwenda mwilini. Vita vimekuja rohoni, lakini wao badala ya kupigana rohoni wanaenda mwilini. Unakuta mtu alikuwa ameolewa vizuri, wanaishi vizuri, wanafuraha vizuri, lakini shetani anapotuma agent, anapotuma pigo katika ndoa, unakuta mwanamke anabadilika ghafla. Anaanza kusumbua, anaanza kumpiga mumewe, anaanza kutaka talaka. Lakini Nyuma ya ile talaka, nyuma ya ile kumpiga mmewe, nyuma ya ile kuto kumheshimu mmewe, ipo roho, yupo roho katikati. Lakini sasa unakuta huyu ambaye tatizo limekuja, limeanzia rohoni, yeye anaenda mwilini. Na ukienda mwilini, sheria ya Mungu inasema ingawa tunaenenda katika, tukisoma hapa, maana ingawa tunaenenda katika mwili, yani japo tunaishi mwilini, lakini vita yetu hatufanyi kwa jinsi ya mwili, bali vita yetu tunaifanya kwa jinsi ya rohoni. Na ndio maana shetani akikushindwa rohoni anakuja mwilini, kwa sababu anajua rohoni silaha unazo, rohoni jeuri unayo. Sasa ili akushinde anakuja mwilini. Sasa na wewe akija mwilini unatakiwa umrudishe rohoni. Sasa wengi badala ya kumrudisha rohoni wanaanza kuhangaika na kusovu tatizo huku likiwa mwilini, na wakati tatizo ni rohoni. Ni kama bomba la maji limepasuka, alafu mtu akachukua vifusi vya mchanga akajitahidi kwenda kuziba pale palipopasuka. Anaziba tu na vifusi, utajaza sawa vifusi hata 100 sawa, lakini itakaa kwa muda kadhaa, lile tatizo litasovika. Lakini baada ya dakika kadhaa hata ule mchanga utaloa, maji yataendelea kufanyaje? Kuendelea kutembea, kuendelea kutembea na kuloanisha. Lakini ukiangalia chanzo cha tatizo ni nini? Ni bomba limepasuka. Sasa kama bomba limepasuka, ni lazima uende kwenye kiini cha tatizo, kwenye lile tobo lililopasuka. Pale ndo unatakiwa ukazibe. Kuweka kwako magunia, kuweka kwako michanga, sio kwamba umesovu tatizo, bali ni kama unacheza tu, na mwisho wa siku tatizo lile bado litaendelea. Ndio maana Mungu anasema ili ushinde vita vya kiroho, vinapokuja mwilini lazima uvishinde mwilini, vinapokuja rohoni twanga rohoni pia. Bwana ametupa silaha kama taifa lake takatifu, kama askari wake, kushinda vita vya kiroho, tukivishinda kupitia rohoni, sio mwilini. Na ndio maana unakuta kosa la kwanza ni mtu kutoka rohoni kwenda mwilini. Anatoka kupigana rohoni, anaenda kupigana mwilini. Mfano wa pili, angalia hapa, tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa kwenye mtumbwi pamoja na wanafunzi wake. Lakini tazama dhoruba ilipokuwa imekuja, ule mtumbwi ulikuwa unapigwa, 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 unataka kuzama. Lakini angalia wanafunzi wake, pamoja na kwamba walimwamini Yesu ana nguvu, anafanya miujiza, anafanya utiisho, anaponya, anafanyaje, lakini hawa watu walichofanya, walimwamsha Yesu. Walimwamsha, je, mwenzetu huoni hii dhuruba? Mbona umelala? Hii dhuruba mwenzetu wewe huioni? Mbona umerelax, una enjoy mpaka umelala? Lakini angalia Yesu alivyoamka alifanyeje? Alishika ule mtumbwi akaanza kuhangaika kutoa maji au kufanyaje? Hakufanya hivyo. Alichofanya, alirudi rohoni, kwa sababu alijua tatizo hili limeanzia rohoni. Na ndio maana Yesu alikemea ule upepo rohoni, na ule upepo ulifanyaje? Ulitiwa. Akamshangaa, ni mtu aina gani huyu mpaka bahari inamtii? Ndivyo Mungu anataka na sisi, adui anapokuja rohoni tusihangaike naye mwilini, turudi rohoni. Sasa wengi badala ya kusovu rohoni wanarudi mwilini, na ndio maana shetani ukitaka kushindwe, pambana naye mwilini. Na ndio maana unaweza ukakuta hata vita vimeibuka, mtu from nowhere, hujamkosea, hujamfanya chochote kibaya, anaibuka na kuchafua, anaibuka na kutukana, lakini nyuma yake ipo roho, nyuma yake yupo adui. Wewe rudi rohoni, tandika rohoni. Mungu utashangaa atamfumba kinywa, na Mungu utashangaa ataifyeka ile roho iliyo nyuma yake. Ndivyo Mungu anavyotaka askari wa Yesu turudi rohoni, sio mwilini. Sasa unakuta mtu anapochafuliwa na yeye anarudi anamchafua na yeye. Kwa hiyo mtaishia kuchafuana, na mwisho wa siku hamjasovu tatizo, wote mnakuwa mmemsaidia Ibilisi kazi. Kwa hiyo ndicho Mungu ambacho apendi wana wa Mungu tufike huko. Kwa hiyo kosa la kwanza ni kutoka rohoni kwenda mwilini. Kwa hiyo ili usovu tatizo, mwingine unakuta tatizo limeanzia rohoni, yeye anaenda mwilini. Ghafla Familia imembadilikia, familia inamchukia, mmeolewa wengine, wamama mkwe wanawatesa, wakwe zenu wanawatesa, viburi, hawataki hata kuongea na nyinyi. Msihangaike nao mwilini. Nyinyi wachekeeni vizuri kama nothing happened. Rudi rohoni, nenda katandike ile roho, nenda kaidunde ile roho, nenda kaipige ile roho kwa jina la Yesu. Rohoni utashangaa atabadilika. Alikuwa akuchekei, alikuwa anakupita hata salamu akupi. Ulivyorudi rohoni utashangaa yeye mwenyewe Mungu atamtiisha, atajiona mjinga na atakaa down, atarudi nyuma. Kosa la pili, watu wanashindwa kushinda vita vya kiroho, kulalamika au kuhuzunika. Kulalamika au kuhuzunika, ambako huku kunafanya mtu ashindwe kusovu lile tatizo la kiroho na mwisho wa siku kudondoka katika vita yake, na mwisho wa siku kushindwa ile vita, kulalamika au kuhuzunika. Kwa sababu unapolalamika au unapohuzunika umefungua mlango. Unapolalamika au unapohuzunika, narudia, unapolalamika au unapohuzunika umeufungua mlango. Ukifungua mlango, adui ataingia, na adui akiingia haingii mmoja, kwa sababu inategemea na kitu gani ambacho adui anataka kukiharibu kwako. Kama kwako kuna thamani kubwa, adui hatakuja peke yake, atakuja na kundi la jeshi ili waje waharibu. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tuwe makini sana, tusifungue milango, kwa sababu kupitia kufungua milango tunamruhusu adui pamoja na wasaidizi wake waje wamsaidie kuja kuharibu. Ndio maana tunaambiwa mwivi haji ila anakuja kwa ajili ya kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo tusimpe shetani nafasi, kwa sababu unapolalamika hati ya mashtaka imeandikwa. Unapolalamika shetani anaenda kukushtaki. Unapohuzunika shetani anaenda kukushtaki, kwa sababu unakuta wengi wanapoishia kuhuzunika, mwisho wa kuhuzunika huwa kunazaa maneno, na yale maneno yanazaa uchungu ndani yako, na kupitia hata tu uchungu unaandikiwa hati ya mashtaka. Amehuzunika, amesononeka, ana uchungu wa hiki, hati ya mashtaka inaandikwa. Sasa badala ya ile vita kuishinda, wewe unahangaika na mwilini kulalamika, unahangaika na mwilini kuhuzunika, na mwisho wa siku ile vita haitaweza kusovika iwapo wewe unayetakiwa kuisovu uko bize unahuzunika, wewe unayetakiwa kuisovu uko bize unalalamika, wewe unayetakiwa kuisovu uko bize unalia. Mungu anasema anajua kwamba dunia tunayoishi si rahisi, kwa sababu shetani bado yupo, lakini anasema mtamshinda kwa kutumia damu ya mwana kondoo, damu yangu. Nimewapa silaha zote, na silaha ambayo ya mwisho niliyowapa ni damu yangu, ambayo ndio mtamshinda zaidi, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Tumieni sana damu yangu. Lakini mtu badala ya kusovu tatizo, kurudi rohoni, kufunga, kuomba, kumuita Mungu aingilie kati swala lake, yeye yuko bize na kunung'unika, yuko bize na kusononeka, na mwisho wa siku wale anaowapelekea kuwasononekea na wao pia wanamjaza uchungu, wanamjaza maneno zaidi, na mwisho wa siku hati za mashtaka zinajaa, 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 na milango inafunguka, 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 ndipo adui wanapoingia zaidi, na mwisho wa siku yule mtu anamzima kabisa, na wakifanikiwa wanamfyekelea mbali, kifo cha ghafla kinatokea, kafa akiwa yuko katika vita vya kiroho, hata ushindi wake hajaufikia. Tukija kuangalia tatu, kitu kinachofanya wengi washindwe vita vya kiroho ni kukosa muda wa kuomba na kumruhusu Mungu aingilie kati katika vita yao. Kukosa muda wa kuomba na kukosa muda wa kumruhusu Mungu kuingilia kati katika vita hiyo wanayoipitia. Kupitia maombi yanamwita Mungu. Maana unaposali unawasiliana na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoona mwanangu huyu amekuja, hebu fikiria hata wewe, mtoto wako amepigwa huko shuleni, au mtoto wako alikuwa anacheza kaja analia, Analia kwa uchungu. Wewe kama mama, alafu nasikia fulani kaniwasha vibao, mama sijamkosea chochote. Unachofanya, unafanyaje? Unatoka unaenda kumfata yule mtu, si ndio? Huwa mnaenda hivyo. Sasa kama mnaenda hivyo na nyinyi pia ni wazazi, je, mnategemea Mungu mbinguni unapompelekea hoja zako, matatizo? Baba, nimeumizwa hapa, Baba, adui amenichoma hapa. Unaenda na kilio, na Mungu akiangalia kabisa haukumkosea wala hujafanya hatia yoyote, amekuonea. Nategemea Mungu anafanyaje? Lazima aingilie kati. Sasa Mungu anapenda twende mbele zake, tumpelekee hoja zetu, tumpelekee matatizo yetu, tumpelekee uhitaji wetu. Sasa wengi wanapopitia vita kama hivi, badala ya kupiga magoti kuomba, kumlilia Mungu, kumweleza habari za matatizo yao, wao wanachofanya wako busy wanasolve matatizo mwilini. Anampigia huyu, anaenda kwa ndugu yake huyu, anamweleza huyu, na mbaya zaidi hao unaoeleza wengi ni wambea, badala ya kukaa kukusaidia ndo kwanza wanayabeba, wanampelekea huyu, anampelekea huyu. Kwa hiyo ni kama wanachochea moto kwa kumwagilia mafuta zaidi ya petroli ili yawake zaidi, na mwisho wa siku hata iharibike zaidi. Kwa sababu mwisho wa siku tunaishi katika maisha ambayo adui amepanda sana mbegu ya unafiki. Mtu anaweza akakuchekea, lakini huyo huyo akitoka hapo hapo yale uliyomwambia anaenda anamueleza mhusika, anamueleza huyu, anamueleza huyu. Sasa unakuta mwisho hawasovi ili tatizo halisoviki. Kwa hiyo mpaka pale mnampa hata ibilisi nafasi. Na ndio maana Mungu anachotaka sasa, kwa sababu Mungu sio mbea, Mungu anatupenda. Mungu sisi ni watoto wake. Ukimwendea Mungu, ukimweleza shida yako, Mungu aweze akaichukua hata ile shida yako akaenda akamweleza fulani kwamba fulani alikuja leo alinieleza shida hii. Hapana. Mungu anakusikiliza, Mungu anakusaidia, na baada ya hapo inabaki siri kati yako wewe na Mungu. Lakini mwanadamu hataweza kukutunzia siri isipokuwa Mungu wa mbinguni ndiye atakayeweza kukutunzia siri. Maana hata shetani hawezi kukutunzia siri kwa sababu yeye ni mtu anayependa kuaibisha. Lakini Mungu ni mtu ambaye anapenda kustiri, ni mtu ambaye anapenda kuwatunzia watoto wake siri, ni mtu ambaye anapenda, ni Mungu ambaye anapenda kusaidia watu. Na ndio maana tunaambiwa tunapopita katika vita turudi magotini, tumuite Mungu. Tumuite Mungu, tumuite Bwana. Bwana, nina hili, nimekutwa na hiki. Bwana, naomba nisaidie. Bwana ndiye rafiki mzuri. Bwana ndiye Mungu mwenye upendo. Ana upendo na sisi. Anatupenda kuliko hata mzazi wako aliyekuleta duniani. Kwa hiyo wengi wanashindwa kushinda vita vyao ni kwa sababu wanakosa muda wa kuomba. Badala ya kupeleka shida zao kwa Mungu awasaidie, wanapeleka kwa wanadamu, na mwisho wa siku wanadamu hawawasaidii, na mwisho wanazidi kuharibu zaidi ya kujenga. Lakini Mungu anajenga, ila mwanadamu atabomoa au ataharibu zaidi, au atakupa hata matumaini, nenda kwa mganga wa kienyeji, nenda akafanye hivi, lakini mpaka hapo tayari hajakusaidia. Ndio kwanza amekuangamiza, amekupeleka kwa miungu. Kwa hiyo pale unapitia hiyo vita, utashindwa hiyo vita, na bado ukifa hati ya mashtaka ulienda kwa miungu mingine, unahukumiwa na unaenda motoni. Lakini nne, sababu ya nne ambayo inafanya wengi wadondoke na kushindwa shinda vita vya kiroho ni kukosa imani juu ya Mungu wanayemtumikia, au kushindwa kutambua upendo wa Yesu ambao uko pamoja nao. Kwa sababu tunaambiwa pasipo imani ni kazi bure. Sasa mwingine unakuta anapitia vita, ni vita ambayo ina kesho nzuri sana kwake, ni vita ambayo ni kama daraja, lazima alivuke ili aende ng'ambo ya pili. Sasa huyu mtu anapokuwa anapitia katika daraja hilo, inamlazimu awe na imani, kwa sababu imani ni kutarajia yale yajayo. Hajayaona bado, lakini anayatarajia kwamba piga huwa ninapita hapa. Hiyo ni imani. Lakini imani hii pasipo uthubutu ni kazi bure, kwa sababu imani inaenda na matendo. Unaamini Alafu unatenda. Baada ya kutenda ndio unapokea ule muujiza wako uliokuwa umebebwa kwenye package ya imani. Kwa hiyo ndio Mungu anapenda tuwe na imani. Sasa unakuta mwingine anapitia katika jaribu ambalo jaribu hili ni la muhimu sana kwake, lakini kwa sababu amekosa imani anadondoka au anaishia njiani kwa sababu hana imani. Kwa hiyo wengi wanadondoka, wanashindwa kushinda vita vyao kwa sababu hawana imani. Imani na nani? Na huyo Mungu anayewapitisha katika jaribu hilo. Angalia mfano Danieli alipotupwa katika lile tundu lenye simba, alichofanya aliweka imani. Alijua Mungu ninayemwabudu hata niacha nife, ataniokoa. Lakini angalia alivyotupwa, Mungu alifanyaje? Alikamata makanya yale ya simba, kinywa cha simba alikifunga. Simba pamoja na kwamba alikuwa na njaa, lakini hakumzuru Danieli. Na mpaka alipotolewa, wale ambao watesi wake waliokuwa na viherehere walipotumwa na wao, walipotupwa kwenye lile tundu, na wao kabla hawajatua, yule simba aliwalalua. Na ndipo alipojua kumbe imani ina umuhimu sana. Imani ina umuhimu sana. Na ndio maana Mungu anapenda sana watu wake, watoto wake. Anapenda sana wewe unayenisikia uwe na imani juu yake. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye utiisho. Ndio maana anapenda tuwe na imani. Angalia, kupitia imani Ibrahimu aliweza kuacha nchi yake ya wazazi wake, nchi yake ya mababa zake na mababu zake. Alifuata agizo la Mungu. Kwa imani aliweza kushinda na akawa baba wa mataifa kwa kwenda nchi ambayo alikuwa haijui, na kupitia imani Mungu alimbariki zaidi. Angalia Eliya, kwa imani aliweza kufunga anga, kufunga mvua kwa muda wa miaka 3.5. Kwa imani aliomba, kwa imani aliweka imani. Ndio maana Mungu anapenda tuwe na imani. Anapenda sana watoto wake tuwe na imani. Tukiwa na imani tutaweza kuhamisha hata mlima ule, kuambia hama hapa kwa jina la Yesu na ukahama. Imani, imani. Kwa hiyo kwa kukosa imani kunamfanya Mungu ashindwe kuingilia kati katika vita yako unayopitia, pamoja na kwamba umemwita Mungu, Mungu naomba nisaidie katika vita hii ninayoipitia, lakini kama imani hauna na Mungu huyo ni kazi bure, maana pasipo imani hakumpendezi Mungu. Lakini tukija kuona tano, sababu ambayo inafanya wengi wadondoke na kushindwa vita vya kiroho ni kushindwa kutambua nini sababu ya vita hiyo. Kushindwa kutambua nini sababu ya vita hiyo ni kama mbu analuka, alafu ni kitendo tu cha kumkamata na mkono wako au kubamiza mikono afe mikononi mwako. Wengi huwa tunafanya hivi, lakini badala ya kumbamiza tu na mkono, mtu anachukua risasi, bunduki ile kubwa, anahangaika kumshuti, atashuti risasi mpaka 20 mpaka 30, lakini ilikuwa tu ni kumpiga na mkono afe. Ndio hao wanaambiwa wameshindwa kujua chanzo au kutambua sababu ya hiyo vita. Kwa sababu vita nyingine unakuta ni shambulio tu ambalo ni dogo sana, limetoka tu kwa mchawi, tena wa renki ya chini sana, chini sana, ambaye tu kwa jina la Yesu kukemea tu ile lote hali imekuachia. Lakini watu wanashindwa kujua. Ama lao unakuta mwingine sababu iliyosababisha hiyo vita ni sababu kwamba huyo mtu muda wake na majira yake ya kupandishwa cheo katika ulimwengu wa roho umefika, anatakiwa aende daraja lingine, lazima apite ili jaribu la mtihani.
Ni jaribu hili, anatakiwa alivuke. Sasa wengi wanashindwa kutambua, na kushindwa kutambua ni kwa sababu hawaendi rohoni kuuliza na kuuliza nini chanzo cha hili tatizo, hili tatizo limetokea wapi? Sasa watu badala ya kuuliza rohoni wanalisovu tatizo haraka haraka, na mwisho wa siku unasovu tatizo ambalo sivyo kama lilivyotakiwa kusovika, na mwisho muujiza wako unaukosa au ile vita unaishindwa. Kwa sababu unapoenda rohoni, unapoenda kuuliza Mungu, ninaomba nijue Bwana wangu, nini tatizo la hii vita? Kwa nini hii vita imekuja? Utaambiwa tu ni adui tu amesimama hapo, fyatua hapa, piga madhabahu yake, piga, ametoa kafara, amemwaga damu, fanya hivi, fanya hivi, vunja, tengua, futilia mbali. Pigo lile linarudi. Nakuta yeye ndo katandikwa. Lakini mwingine unarudi rohoni, unaambiwa mwanangu, ni lazima upite hapa. Majira yako mapya, muda wako wa kujiliwa umefika, unaingia grade nyingine, ni lazima upite ili daraja, ni mtihani huu na kunoa hapa. Ila weka imani, nitazame mimi, focus na mimi, niangalie, angalia msalaba ulio mbele yako ambaye ni mimi Yesu, nitazame mimi, usigeuke nyuma, utavuka salama. Sasa ukishajua kabisa kwamba hapa kuna grade nyingine naenda, wewe ni kupiga maombi kwa kwenda mbele na unashinda salama. Ndivyo Mungu anataka hivi. Lakini sasa unakuta mwingine ni tatizo ambalo anatakiwa apandishwe grade nyingine, lakini yeye badala ya kuhangaika hivyo anadhani kwamba ni tatizo ambalo amelogwa. Anahangaika na kusovu tatizo kama amelogwa, na kati ni tatizo ambalo Mungu anasema omba sana, kesha sana, funga sana, toa sana sadaka. Mwanangu, unapandishwa cheo kingine. Mwanangu, majira yako ya kupanda cheo yamefika. Ni unatakiwa utumie nguvu kubwa kuvuka pale, kulivuka lile daraja. Sasa wewe unaenda na nguvu kadogo, eti unamtwanga mchawi ambaye ni lenki ya chini. Unapoteza muda. Kwa lazima tuweze kujua, kutambua chanzo au sababu ya hiyo vita. Mwingine ni kwa sababu tu ya wokovu wako. Umempokea Yesu, ni kwa sababu ukimpokea Yesu unakuwa nuru. Zamani ulikuwa unaishi maisha ya giza kama wao wote mlikuwa giza, na sasa umempokea Yesu, wewe ni nuru, kwao ni tishio. Kwa hiyo wanachofanya, wanataka kuzima ile nuru yako, urudi gizani na wewe uwe kama wao. Kwa hiyo vita vinaweza vikaibuka pia. Sasa vita kama hivi lazima uweze kujua chanzo na sababu kwa nini ya kuchukiwa, kutukanwa, kutengwa. Utaambiwa ni kwa sababu ya wokovu wako. Usiache wokovu, focus na Yesu, Yesu atakushindia. Kwa hiyo mpaka hapo tayari ushapewa solution ya kuweza kusolve ile tatizo, na unafanya hivyo, unashinda vita. Mungu atawabadilisha hata wale from nowhere watachange na wao watamfuata Mungu wako. Lakini wengi wanashindwa kujua hivyo na mwisho wanaishia kudondoka. Mwisho 6, watu wengi wanashindwa kushinda vita yao au vita vyao vya kiroho kwa sababu ya kuangalia jamii au watu waliowazunguka watasema nini, bila kujua kwamba upo ushindi mkubwa mbele yao. Wanaangalia watu au jamii au fulani atanisema au jamii itanitenga au watu watanicheka, lakini bila kujua kwamba hao hao unaodhani watakucheka, ukija kushinda ndio hao hao watakao kuja kukupongeza. Sasa wengi wanataka kufurahisha wanadamu. Mwanadamu huwezi kumfurahisha. Mungu mwenyewe anasema mwanadamu ana shingo ngumu. Mwanadamu ana moyo mgumu, ana moyo mzito na wana mioyo migumu. Sasa wewe kama Mungu anasema wanadamu wana mioyo migumu, wewe mwanadamu utaweza kumfurahisha mwanadamu? Sasa wengi wanashindwa vita vyao vya kiroho kwa kutaka kufurahisha watu, kwamba mimi nikifanya hivi, nikiendelea na wokovu, nikimshika huyu Yesu, watanisema kwamba nimebadilika, sivai nguo zile kama za zamani, nitaonekana mshamba. Mshamba ni mtenda dhambi. Aliyemkiri Yesu, aliyeokoka, huyo ndio mjanja. Ujanja ni kuwa na Yesu. Maisha ya dhambi, huyo ni mshamba. Yaani mtu ambaye bado anang'ang'ana na kuishi maisha ya dhambi ni mshamba bado.
Mjanja ni yule ambaye amemkimbilia Yesu. Huyu ndiye mjanja. Huyu ndiye mjanja, kwa sababu huyu ndio amejanjaluka, anajua kabisa kwamba muda wowote nanyakuliwa, sipo. Huyu ndiye ana ujanja. Lakini huyu anayehangaika na dhambi ni kama mtu ambaye hajui, ni kama mtu ambaye yuko gizani, hafahamu, hajui lolote, alafu ujanja wake utakuja pale siku ambao atafunuliwa unyakuo umetokea, wanalia na kusaga meno, ndo akili zinawajia, ndo ujanja unawaingia. Too late. Kwa hiyo usiishi kwa kutaka kufurahisha watu. Hata mzazi wako kama unaona anakutenga na Yesu, usikubali kutengwa na Yesu eti kwa sababu umfurahishe mzazi wako. Mzazi wako hana mbingu ya kukupeleka, wala ndugu yako hana mbingu ya kukupeleka, wala jamii haina mbingu ya kukupeleka. Inapobidi kufanya maamuzi kwa ajili ya Yesu, simama imara, usiangalie nani atasema nini, nani atanicheka, nani atanizomea. Wewe focus na Yesu, kwa sababu muda umebaki mchache. Kanisa la Bwana li karibu kunyakuliwa. Usiangalie jamii itasema nini, jamii haina mbingu ya kukupeleka. Usiangalie rafiki atasema nini, mke atasema nini, mume atasema nini, hawana mbingu ya kukupeleka. Hiki ni kipindi ambacho mwanadamu anaambiwa kila mtu ajiangalie mwenyewe. Usiangalie fulani atasema nini, fulani hawezi kukusaidia kukupeleka mbinguni. Hata mumeo anayekuchekea au mkeo anayekuchekea, mnalala kitanda kimoja, lakini hana mbingu ya kukupeleka. Yesu anatupenda na ndio maana tumeyasikia haya. At least umepata kidogo mwangaza. Inawezekana wengine mnapitia mapito kama haya sasa hivi. Inawezekana wengine ndio mnayapitia, wengine ndio mlishayapitia, sasa mmedondoka, mko chini, kichwa chini, miguu juu, mnashindwa kujua kufanyaje. Bwana awasaidie, Bwana awatie nguvu, Bwana awanyanyue tena, awageuze miguu iwe chini, kichwa kiwe juu. Sasa vaeni silaha za Bwana, nyinyi ni askari wa Bwana, simameni imara mkashinde vita. Vita mvishinde, imani muishinde, unyakuo mshinde pia. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, ninawatia moyo, ninawatia nguvu, ninawasaidia watu hawa. Naachia damu yako ipite ndani yao, ikawaongezee nguvu na mafuta yako mabichi Baba, yakawajaze zaidi, wakasimama imara, wakashinde vita vyao ambavyo bado Baba wanapigana navyo. Na mimi natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, ninashusha nyundo ambao ni neno la Mungu, napiga vichwa vya majoka wote wanaoshindana na watoto wako hawa. Baba, nashusha panga za moto ambazo ni neno la Mungu, nafyeka mashetani wote, mizimu wote, majoka wote, fyekelea mbali na washusha kuzimu na minyororo ya chuma. Achia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na nyamazisha mawimbi ya vita, nyamaza kuanzia sasa. Na achia amani ya Bwana ikatawale kwa kila mmoja mmoja. Baba, ninawaganga mioyo yao, hata wale ambao wamejeruhiwa mioyo yao kupitia na vita waliopitia Baba, wana vidonda, wamelia sana, wana vidonda, na wafuta machozi yao na hivyo vidonda katika mioyo yao, na achia uponyaji. Pokea uponyaji, uwe huru sasa. Na ng'oa huo uchungu, hilo pando la uchungu naling'oa ndani yako, na liseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia amani, naachia utulivu, na ng'oa ili giza, naachia nuru ya Bwana itawale ndani yako, na amani ya Bwana ipitayo amani zote itawale ndani yako sasa. Naosha mavazi yenu kwa damu ya Yesu, nang'oa kila alama, kila chapa, kila mihuri, ninaing'oa ndani yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu pamoja na wa damu ya Yesu, gonge mapaji yenu Bwana. Ninawafungua watu hawa Baba, ninawazungushia wigo wa moto na damu yako ya thamani. Ninawaombea toba kwa makosa yote waliofanya, ambao wakafungua milango Bwana, wakasababisha adui akapanda magugu na mbegu ndani yao. Tazama, vita vilikuwa rohoni, walirudi mwilini. Wengine waliishia kulalamika, kuhuzunika Bwana, na mwisho wa siku walifungua milango. Baba, ninaombea toba, ninafunga milango hii, naweka makomeo na gonga muhuri wa moto wa damu ya Yesu. Na sasa Bwana, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, ninawaondoa adui zao wote na kuwaseta kuzimu. Naachia utulivu sasa, amani ya Bwana, nuru ya Bwana iwazukie sasa, mkashinde Mapito mnayoyapitia kwa ushindi mkubwa, imani mkiishika, Yesu Kristo wa Nazareti mkimshika, maana ni wa thamani. Tunaambiwa shika sana ulicho nacho. Bwana wakazidi kukushika mpaka utakaposhuka kwa ajili ya unyakuo wa kanisa lako, kundi hili, taifa lako hili, Bwana lisikose mbingu. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.